Assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi popote pale mlipo. Karibu sana katika matangazo ya moja kwa moja, tuko uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Ni mchezo wa kirafiki, mashabiki wakijitokeza hapa. Kocha mkuu wa Simba Sven van der Broek akiwa na msaidizi wake Selemani Matola Enzi anacheza kandanda, alikuwa anaitwa, ambaye amewahi kufundisha timu kadhaa hapa Tanzania bara, Ruvu Shooting, lakini pia Mbao Football Club. Hii ni mechi ambayo Simba wanajiandaa kucheza dhidi ya Tanzania Prisons. Shomari Kapombe, Ibrahim Ame, Joash Onyango, Cheng Gadiel Michael hawa wanatengeneza back four, lakini Bernard Morrison, Mzamiru Yassin na dhidi ya Simba Chris Mugalu na wengine ambao wako ndani ya kikosi cha Simba. Yahya Haji Yahya, Saidi Sefu Saidi ni washambuliaji wawili wa
Pengine kuliko matokeo ya mchezo huo.
kandanda. Imeshaanza. Hujambo na karibu uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mechi ya kirafiki. Mwajib Miquissone Luis Jose anajaribu kumtafuta Bernard Morrison, Chris Mutshimba Mugalu.
Kwa nafasi nzuri ambayo ameipata, isipokuwa hesabu zile za Bernard Morrison ndizo ambazo hazikuwa sahihi.
Bwali ya RB Super Magician anamwekea katika nafasi la Bwali, amechukua mali Bwali, Goalkeeper anamnyima nafasi Isiaka Hakimu Hassan. Kona. Ibrahim Ajib Mutshimba Mugalu Kope. Oh! Goalkeeper anashangaa tu pale wakati mwamuzi anasema ni goal. Chris Kope Mutshimba Mugalu, yeye kila mechi wemuweke tu anafunga, gonga kichwa kama risasi hivi. Mwamuzi anasema mpira umeshavuka goal line. Ibrahim Ajibu Migomba, Chris Mutshimba Kope Mugalu, mlinzi ameenda kufa nao ndani, lakini anapambana pale pale. Oh, cheza vizuri goalkeeper Isiaka Hakimu Hassan.
Naweza kuona pia kama si umahiri wa golikipa.
Nafasi nzuri sasa, Bernard Morrison amemchetua mtu, bado anapambana. Bernard Morrison yeye kidunia, cheza goalkeeper Isiaka Hakimu Hassan. Mwajib, kuna nafasi pembeni kule, Gadiel Michael Kamagi Mbaga anamimina cross ndani, Kope Mutshimba Mugalu, cross murwa hiyo,
Cross nzuri ambayo anapiga. Unaweza kuona pia bado matatizo kwenye safu ya ulinzi ya Mlandege. Mpira unapita kutoka upande wa pili bila kuguswa wala kuzuiwa na mtu yoyote, kama si umahiri wa golikipa Isihaka.
karibu kucheza ndani kule, bao la pili kwa Simba Sports Club, machampioni wa soka la Tanzania. Kona ile inakwenda kuzalisha goli. Namna gani Mlandege wanapigwa kirahisi kweli kweli, na mashabiki wanafurahia. Wachezaji wengine wa Simba wako jukwani kule. Kona ile ambayo imepigwa na Luis Jose Miquissone. Bernard Morrison anaweka Chris Kope Mutshimba Mugalu. Oh, Miquissone cheza goalkeeper
Kama umakini kwenye safu ya ulinzi ya Mlandege utaendelea kuwa hivi. Angalia jinsi ambavyo Chris Mugalu anapiga ule mpira.
hakugusa mpira ule.
Ni yeye tu ambaye hesabu zake hazikutimia, lakini unaweza kuona pia makosa yamekuwa mengi sana. Maelewano kati ya Omar Haji Omar
Mzamiru Yassin, Bwali Alali Super Maestro Magician left foot RB Super Maestro. Tazama hii Michael
na anasema piga
anamkanyagia Bernard Morrison,
moja ya pasi nzuri ambazo hatimaye sasa Mohamed Hussein amepiga, lakini uweze kuangalia pia bado makosa kwenye safu ya Mlandege ni yale yale, yani kama wanakaba kwa macho. Majaribio yote ya Simba.
anapiga pasi ndefu kumtafuta Bernard Morrison, BM3 Bernard Morrison Pale Chris Kope Mutshimba Mugalu. Target.
Ni moja ya nafasi nzuri. Naweza kuangalia pia makosa ni yale yale, kama si mpira kuwa kasi na Chris Mugalu kukosa ule mpira, bado makosa ni yale yale. Unaweza kuona pia pasi ambayo imepita katikati ya golikipa ya
Mabadiliko kwa vijana wa Mlandege, anatoka Saidi Saif Said, Fahdi Musa Hassan,
angalia,
Luis Jose Miquissone anawekewa tena katika nafasi. Luis Jose Miquissone, cheza goalkeeper Isiak Dava Said, weka mpira ndani huku, heka heka kwa vijana wa Mlandege, jaribio zuri kweli kweli,
pengine ni jaribio la hatarishi zaidi mpaka sasa kwa upande wa Mlandege. Unaweza kuona njia pekee ya kupiga ni hii, njia pekee ya kufanya ni hii, kwa sababu
anamwekea Luis Miquissone. Ibrahimu Ajibu Migomba anaichopa ile kumtafuta Chris Kope Mutshimba Mugalu, cheza goalkeeper. Umeona mawasiliano yale, Michael Johnson Nguli, tazama hiyo.
na pasi zote za Ibrahim Ajibu kama sio kadhaa zimefika mahala husika, isipokuwa matumizi yake ndio yamekuwa kidogo changamoto.
Muhammad Abdullah wanaangalia namna ya kuingia sasa, ishachomekewa nafasi nzuri, offside. Son anakiwa tena Bernard Morrison, mwamuzi anasema weka hapo, lakini ni nje.
Kuna kadi inatoka
Kadi ya njano ameonyeshwa mlinzi yule Omar Haji Omar, apiga ya uzuga Bernard Morrison, babatiza ukuta, anapambana sasa. Bernard Morrison kashamweka mtu chini. Bernard Morrison amemwangusha mtu wa pili. Bernard Morrison jaribu kuweka ndani kule, Chris Kope Mutshimba Mugalu weka pasi nzuri sasa, anakiwa tena Yahya Haji, cheza goalkeeper Aishi Salum Manula. Dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika, mechi ya kirafiki Simba 2 Mlandege Football Club 0, uwanja wa Azam Complex Chamazi. Chris Kope Mutshimba Mugalu akifunga bao moja, huku pia Ibrahim Ame. Ndio hivyo, mapumziko sasa ya mashindano ya kirafiki anatia wavu, weka goli
na hiyo inampa nafasi kubwa pia ya mwalimu kumfikiria kwenye nafasi zinazofuata.
Haji Yahya Masudi Rashid Juma anamimina krosi kubwa, mipango inakwenda. Masudi Rashid Juma,
Hesabu hazikuonekana kuwa sawa, mpira aliopiga ulionekana kuwa mrefu zaidi, na ndio changamoto pia ya walinzi wa pembeni ambayo mpaka sasa imejitokeza. Mipira mingi ambayo wanapiga inakuwa ni mirefu zaidi,
Ibrahimu Ali Juma, Joshua Nyango anapambana na Asimai Ali,
na hili inaonekana ni tatizo la timu nyingi sana. Hata ukiangalia
wanaondosha Simba kirahisi kweli kweli. Ibrahimu Ajibu Migomba wataka kushambulia kwa kushitukiza, counter attack. Bernard Morrison, kuna space kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu.
sasa kuona pia sehemu ya kuingia, Morrison anatoa pasi, ni sehemu ambayo angeweza kusogea karibu. Anaweza kuona pia hakuwa na mtu pale aliko wakati anapiga ule mpira. Ilikuwa ni rahisi zaidi ya kuingia zaidi na kuweza kutoa pasi ambayo ingekuwa na mantiki sana. Ni karibu pasi ya tatu kama sio ya nne hiyo. Inapita kwa mtindo ule ule, lakini
Mchezaji mwandamizi kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba. Rally Bwalya sasa katika nafasi, anamkia Chris Kope Mutshimba Mugalu, Mugalu Mutshimba, Chris Kope Mugalu
kazi kubwa ambayo imefanywa na Larry Bwalya, nasema nafasi ya wazi ambayo akienda kutazama pengine baadaye anaweza kuona kabisa kwamba ilikuwa ni sehemu ambayo
jaribu sasa kwenda vijana Mlandege. Yahya anaekea Simai Ali pembeni huku sasa Abdallah Saidi Ali Abdallah wamwita Dula ajaribu kuweka sasa katika nafasi nzuri. Abdallah tena Saidi Ali Yahya anajipanga jana wa Mlandege. Yahya tena pambana, Yahya weka mkwaju
Na amekuwa akijaribu mara kwa mara.
wa moto huyu
Na shuti la pili kama si la tatu hilo, isipokuwa tu amekuwa hana bahati nzuri. Ingawa ni mchezaji wa kuangaliwa kweli kweli, kwa sababu amekuwa na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Na ukiangalia ubora wa safu ya ulinzi ya Simba,
Pombe. Ibrahim Ajib Migomba anawekewa sasa pembeni huku, cheza golikipa Chris Kope Simba Mugalu amepita nayo kama spidi ya treni ya SGR. One touch, one mistake, two goals. Chris Kope Mutshimba Mugalu inaonekana alizaliwa kufunga. Ukizembea tu anakutafuna na mnyama anakutafuna hamu. Goalkeeper alizembea kwenda, poor timing, aliona kama Kope yuko mbali, kampiga chenga. Mugalu jamaa anafunga tu, pasi nzuri sasa inamiminwa tena, cheza goalkeeper bado ni hatari. Bernard Morrison katika nafasi nzuri sasa kwa Mlandege, chambliwa bao nzuri sana linafungwa na vijana wa Mlandege katika nafasi nzuri. Yahya Haji Yahya amepambana sana, amepigania sana timu yake kule mbele, lakini amekuwa akigongana na vyuma Joash Onyango, Ibrahimu Ame, lakini pia Henry katika nafasi. Angalia alivyomchambua Tanzania One, amedive, mpira umepita mbali kweli kweli. Yahya Haji,
Aishi Manula
uchambuzi mzuri kabisa kwa bao la kwanza, nzuri kweli kweli Michael.
goli ambalo unaweza kuona pia, unaweza kumsifia mfungaji kwa sababu Aishi Manula hakuwa kwenye sehemu yake,
Changamoto kiacha moja ambayo ilizalisha goli ya Ibrahimu Ame na kutengeneza mipira hiyo ya kona ama kupata kona si tatizo, lakini hazifungwi katika uwingi ule ambao zinatengenezwa angalau kubalance uwiano ule. Omar Haji Omar akizungumza na Heri Sasi, kiungwana kabisa, alipiga mkasi ule dhidi ya Chris Kope Mutshimba Mugalu. Chris Kope Morrison, Ibrahim Ajib. Simba amepoteza nafasi hiyo, sio kukera, hajawakera bado kwa kupata bao, na ilikuwa ni nafasi ambayo Simba ameipoteza.
pengine angedanganya kidogo tu, kwa sababu eneo ambalo alipiga lilionekana kabisa kwa mabeo kulikuwa kuna wachezaji
Wako wachezaji wawili wa upande wa mnyama Simba, Miquissone na Bwali wanatoka, anaingia Saif Suleiman, lakini pia Andrew Michael. Acha tuone hii. Ibrahim Ajib piga Ibrahim Ajibu Bigomba anapambana kutafuta nafasi kwenye kikosi, cheza na striker moja, wawili wanakuwa nje. Shughuli pepo Chris Kope Mutshimba Mugalu na wenyewe waguse,
kwamba tuko pamoja. Kiangalia pia hata engo aliyokuwa amekaa ama aliyokuwa anatokea ilikuwa si rahisi sana kumfunga golikipa, kwa sababu
ni foul. Mashabiki wa Simba wakifurahia mabao matatu, kadi ya njano naonyeshwa Ibrahim Ajib. Steven van der Broek, kocha mkuu wa Simba, master mwenyewe Joash Onyango. Sefu Suleiman imewekwa chini, free kick.
Kadi ya njano inatoka kwa Fahad Musa Hassan. Mechi imemalizika, mechi ya kirafiki, mechi ya kuandaa timu. Simba 3 Mlandege 1, mabao mawili ya Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini moja ikifungwa na Ibrahimu Ame, mshambuliaji hatari, njozi inayotisha zaidi kwa wapinzani, lakini pia kwa wachezaji wenzake wanaocheza nafasi moja. Kila mechi anafunga, we muweke tu ndani, anaweka kamba. Chris Kope Mutshimba Mugalu. Hakika umekuwa ni mchezo mzuri. Chris Kope Mutshimba Mugalu akifunga mabao mawili, Ibrahimu Ame moja, lakini vijana wa Mlandege wakifunga moja. Mechi ya kirafiki. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Michael Johnson Nguli. Tukutane wakati mwingine, bye bye. Hapa ni Azam Complex Chamazi.